Na Yesu anawapenda. Haleluya! Hata nami nilikuwa safarini, nilikuwa nimeenda kulima, nimelima na nimelindwa pia, nimerudi. Sasa tuko pamoja siku ya leo. Siku ya leo kwangu mimi, kwenu nyinyi ni salamu tu. Tutaongea mengi next week. Mgeni akiingia anatulia kidogo, si ni sawa? Tukae tu vizuri, tukae tu vizuri. Vijana, mko tayari kwa ibada yenu? Tusalimiane leo ama hamko tayari? Tutaonana next week, si ni sawa? Tutaonana next week. Wiki hii wacha niangalie mambo vile yalivyo. Cha muhimu ni kwamba nilisafiri vizuri, nimerudi vizuri. Nilitoka kule Tuesday na nikafika hapa Wednesday tarehe 14 na nimekuwa na muda mzuri kama vile mke wangu mama pasta alivyowaambia. Kwanza niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa, jina likiwa ni Charles Opondo Ngoro, ndiyo jina langu. Mama pasta amewashuhudia kwamba kuna ndugu yake kule nyumbani ambaye ni yuko katika vifungo vya ulevi katika maisha ya leo, lakini tunaona nafuu kwa sababu mambo yake inaenda vizuri, si ni sawa? Alikuwa amezidi, lakini sasa hivi hata nilikuwa naenda naye mimi kanisani hizo wiki zote tatu tumekuwa tukienda naye na tukirudi naye, na nilikuwa nimempa mtihani kabla nianze kuenda naye kanisani. Nilimtembelea ghafla kwa kina mama pasta, na kwetu ni kama hapa na Mwandoni ama Sheikh Khalifa. Kwa hivyo nilitoka tu kwa miguu nikaenda saa 9 ambazo najua ni saa za watu wanaopenda mvinyo hawakai kwa boma. Saa 9 mtu ambaye ni mlevi hakai kwa boma. Nikaenda saa 9 kuelekea saa 10 nikampata amekaa tu na jembe. Nikasema huyu mtu anabadilika. Haleluya. Na nikamwambia Jumapili njoo nyumbani twende kanisani. Kweli saa 2 2. Jumapili ya kwanza alikuja saa 12, hata sijui kama alikuja mapema zaidi ya kawaida. Mamangu mzazi akamregesha kwamba mimi nimerauka kidogo, shughuli sijarudi. Haya, Jumapili ya pili akaja saa 3 tukaenda. Jumapili ya tatu akaja saa 3 tukaenda. Haleluya. Na nimemwacha mikononi mwa watumishi azidi kuombewa zaidi. Haleluya. Huu ni ushuhuda wa kweli na bado tunamuomba Mungu tu na Mungu atatenda. Ningependa kusisitizia kuhusu mchakato wetu ambao utakuwa tarehe 12 mwezi wa 4, ambapo leo tutazungumza kama wazee, tutaona vile tunavyoenda, tutaona tumefikia pesa ngapi na tunafaa kufanya nini. Leo kuna mazungumzo, kwa hivyo habari zozote kuhusu mchakato na progress yake nitazungumzia wiki zijazo, kwa sababu kuna mambo leo tunaongea kidogo kuhusiana na huu mchakato na tuulizane maswali, maana wazee ndio wanajenga, si ni sawa? Wazee ndio wanajenga kusanyiko. Haleluya. Kuna mambo ambayo huwa tunafanya wakati mwingine yanakuwa mazuri, alafu ikifika katikati tunaanza kurudi nyuma na kuharibu. Kulingana na mahubiri ya asubuhi, ushirika zetu za kwanza zilikuwa nzuri, lakini kuliingia mambo fulani fulani. Shirika hizo Roho akaniongoza hata niachane nazo kwa sababu zilikuwa zimeanza kuleta shida. Na sasa hivi tumeona ya kwamba kweli kuna umuhimu wa ushirika. Mimi naliacha tu mikononi mwa wale walio tayari kwa utumishi, kwa sababu mimi mwenyewe kama Pastor Ongoro ninapigana vita vyangu. Hata asubuhi nimekuwa kwa Sunday school, watu wananisikia huko nikipiga kelele na watoto, lakini mimi najua kuna kitu ninaingiza. Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi hapa, ni mzee, ni mama, tafuta kujipigania wewe unaingiza nini kwa ufalme wa Kristo ili uje upate mshahara, si sawa? Ikiwa mimi ni mchungaji, ningekuwa wale wachungaji wengine hata singeenda tena Sunday school, lakini najua hata hapo Sunday school pana malipo, si ni sawa? Ninalipwa pale, usione nikienda pale ni bure, kuna cheki yangu inaandikwa mbinguni, na siku hiyo wataangalia kazi zangu na zitahesabiwa na zitapimwa.
Alafu ndio niambiwe ingia left au right, si sawa? Na wewe kama mtumishi usiangalie watu kile wanasema na yale wanafanya. Wewe personally jiangalie unafanya nini. Kama ni ushirika, jiulize, mimi nikienda nitapata nini? Ukifika hapo ufundishe, umeandikiwa cheki mbinguni. Lakini ukikaa huko kama mhubiri alivyosema ya kwamba ukiwa peke yako na TV, umekaa tu kwa TV, na hiyo ndio story iko siku hizi kwamba kaa tu nyumbani hakuna shida. Wacha nikwambie, hautaongeza kitu na hautakuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Kama alivyosema, kamba moja ni tofauti na kamba tatu. Haleluya! Kwa hivyo kama unajua maana ya ushirika, kuna vitu katika kusanyiko hili mimi sitapeana muongozo kwa sasa, lakini kama Roho atawaingia watu wapeane muongozo, wale wanaopenda waendelee, kwa sababu nimejaribu sana, lakini naona mara tunajifanya tunatengeza, mara sisi wenyewe ndio tunaharibu. Sasa Roho afanye kazi yake, lakini bottom line ni kwamba ushirika ni muhimu. Hiyo ni tuelewe tu, si ni sawa? Ushirika ni very important. Watu kama wanakutana inatia moyo. Haleluya. Wazungu wanasema beauty sometimes hides danger. Uzuri saa ingine huficha madhara. Unaweza kuona mtu ni mzuri kwa sura, ni mzuri kwa kuongea, lakini yale anaongea kuna madhara yamefichika ndani yake. Unaweza kuona msichana ni mzuri, mzuri kabisa, mrembo, lakini ndani yake ukimwi umefichika pale ndani. Kwa hivyo uzuri saa ingine huficha nini? Madhara. Jitolee wewe mwenyewe kwa moyo wako kwamba mimi nataka kufanya hii. Hata wamama mkijitolea, mkisema tuendelee na ushirika wetu, no problem, lakini iwe ni uzuri wa ndani, sio wa nje, si sawa? Na mambo yote itakuwa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, inapendeza kama tunataka kurudi kwa mambo ambayo ni mazuri. Huenda tumeshaona mahali tulikuwa tunakosea. Wewe mama, ukiambiwa ufike hapa Wednesday mkutane na wenzako muendelee, alafu huji, alafu baadaye inakuwa ni maneno. Hiyo ndio huwa inakwaza sana huduma. Lakini kama mtu atakuwa amesema mimi najitolea nimfanyie Kristo kazi, tafadhali welcome, fanya hiyo kazi kwa roho moja na kwa moyo mmoja. Haleluya! Leo tunaenda kuweka mtoto wakfu, mtoto wa Karabu Mramba tunamweka wakfu. Nilitumana ya kwamba wiki hii tupate kubeba zawadi zetu ili tuje nazo. Siku za nyuma tulikuwa na mpango mzuri tu, lakini baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo, ndiyo sasa hivi mtoto anapoombewa ndio tunapeana zawadi. Tulikuwa vizuri, hata tulikuwa tunanunua nguo, tunafanya mambo mazuri, lakini huko kwenda kwa nyumba, huko kwenda kuomba na nini na nini, huko huko kukatokea mambo mazito mazito. Hata kwengine tukalaumiwa kwamba tunapenda kula, tulikula vyakula vyote, mwenye nyumba hakula kitu. Lawama tu hizi ndogo ndogo tu za kuleta vita, si sawa? Kwa hiyo naomba tu tutarudi pale pale, lakini ikiwa tumesimama kwa nia moja na kwa mambo mazuri. Rua ameshuhudia hapa, wapendwa, ni jambo la kusikitisha sana. Tuko na ndugu yetu Chris ambaye ndiye marehemu, alikuwa ni ndugu yake toka nitoke. Pia niliagiza watu kama kanisa tulie na waliao na tucheke na wachekao. Kama mkono wako ulifika ni sawa, na kama haukufika, Chris bado yuko hapa kwa hiari yako tu, kwa sababu yeye sasa ndiyo amebaki kama kijana wa pekee wa yule mama na ndiye mtoto wa pekee wa kiume, wenzake wote wakiwa washaona kaburi kwa njia za utata. Haleluya! Ambapo tunasema yote ni ya Mungu, lakini kama wanadamu huwa tuna maswali yetu. Kwa hiyo Chris tunamuombea, na ninakwambia we uliye hapa, Chris kwa kumshika Kristo hakika amejiponya mahali pakubwa sana. Na wewe leo hii muombee Chris, kuna kipindi mbele yake ambacho anapitia kwa sasa. Wakati unapoenda kwa maombi, mwambie Mungu, mkumbuke mtumishi wako Chris. Vitu vya dunia tunaweza kupeana pesa na nini, lakini muhimu ni umuombee, Sababu kuna kazi yuko nayo, anafuatilia kifo cha ndugu yake kilikuwa cha ajali na mambo mengine kama hayo, anahitaji maombi yako. Si ni sawa? Tuko pamoja. Haleluya. Nikikumbuka jinsi ambavyo Kristo anapitia saa hii, mimi pia nilipoteza ndugu zangu wa kiume wote. Mmoja nimempoteza mwaka wa 92 kwenda 93, na huyo ndiye alikuwa wa mwisho, na nikabaki tu hivi nilivyo kama mtoto wa kiume wa yule mama ambaye huwa naenda kumsaidia kulima. Na ninajua uzito wa kupoteza ndugu, hata kama kuna tofauti, lakini mkiwa wawili kuna mahali atashikilia. Ndipo nikawaambia, mimi nilipopoteza ndugu zangu wote wa kiume, nikabaki na dadangu mmoja ambaye ni mamake Musa aliyekuwa hapa sasa hivi hayuko. Kuna vitu nilikuwa napitia, nikasema ya kwamba kuna mambo kabla hayajakutokea hauwezi kujua uzito wake. Nilikuwa ninakaa na rafiki zangu mwaka wa 93, 94, mtu anamuita ndugu yake twende hivi. Saa ingine ninakosewa, nataka kupigwa, akili zinanijia kwamba fulani angekuweko, basi hapa hata singepigwa. Lakini nafikia mahali ambapo naweza kukunja ngumi kweli, lakini nikiangalia huo udhaifu natoka mbio kama sungura, kwa sababu najua siko peke yangu, niko peke yangu. Haleluya! Lakini nilipokuja kumpokea baba yangu, ndugu yangu Yesu Kristo, ujasiri ule ukanirudia. Haleluya! Kukosa ndugu wa kuongea naye, mpendwa, nyinyi mnachukulia mchezo tu, hata kama kuna shida za kifamilia, lakini ubaki peke yako, wewe ndio mkono. Siku moja wengine watafikia hicho kiwango, mtajua kwamba kuwa peke yako unahitaji Yesu awe upande wako. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kwa haya ninayoongea saa hii, kama uko na ndugu zako wote na mnaishi vizuri, hauwezi jua kuna mambo kabla haijakutokea huwezi jua. Siku ile utabaki peke yako ndio utajua, kumbe nilikuwa kuna mtu naweza mpigia nipe 100 hapo na akanipa. Hakuna. Haleluya. Hapo ndio utajua kubaki peke yako kuna uzito wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tu nimpe mnenaji masaa mazuri sana. Nataka niletewe mtoto nimuombee, alafu kisha tuendelee na mnenaji wetu wa leo. Mimi napumzika tu, nitarudi tu baadaye kuwaaga kwa ushauri mzuri kwa siku ya leo, lakini leo napumzika. Haleluya. Nahitaji kulishwa. Wako watu wana neno ndani yao. Haleluya. Mtumishi mwenzangu Pastor James, songa mbele. Mama Pastor, ninakuwakilisha. Wewe ungesonga hapa pia, lakini nakuwakilisha. Pastor James, songa hapa mbele uje unisomee vitabu, alafu wazazi wa mtoto waje mbele ili tufanye ibada hii kwa haraka, tupate kumpa mnenaji nafasi atupatie jambo ambalo yuko nalo siku ya leo. Mtumishi, usikae mbali, njoo karibu nao hapa. Kuna nyimbo ambazo leo tutafanya mambo tofauti. Mama mtoto, utaimba nyimbo ambayo inatoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:1, nijaposema kwa lugha. Baba mtoto utaimba nionapo matanga ama nionapo shida. Haleluya. Twende mtumishi mwenzangu Pastor James. Mtoto anaitwa nani? Okay, Israel nani? Karabu. Israel Karabu. Very good, haina shida. Lakini kule Sunday school akifika mimi nataka majina mangapi? Israel nani? Israel Mbarikiwa. Israel Mbarikiwa Karabu. Haleluya. Wamefika wangapi? 7 ama 8? Mama Pastor, sasa tunashinda tu hapa mpaka yaani huyu jamaa anachukua kikombe hicho anaenda nacho. Fanya bidii mama Pastor bwana. Piga mapacha watano. Usiwe mbele bwana. Piga mapacha. Haleluya. Uko 7? 8. Mama.
Utamshinda mwaka huu.
Haya. Haya.
Kwa upendo na agape ya Kristo, ili tupate kumwombea mtoto Israel Mbarikiwa Karabu. Haya, soma mtumishi.
Amina. Tusome kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Isaya, cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 24.
Twende mtumishi.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
na 1,000 ya unga,
na 1,000 ya unga, efa ama elfu, efa moja ya unga, ndiyo,
efa na efa moja ya unga na chupa ya divai,
na chupa ya divai,
akamletea nyumbani kwa Bwana.
wakamletea nyumbani kwa Bwana
Huko Shilo. Na yule mtoto
huko Shilo. Na yule mtoto
alikuwa mtoto mdogo.
alikuwa mtoto mdogo,
25.
ndiyo,
Nao wakamchinja huyo ng'ombe,
nao wakamchinja huyo ng'ombe,
akamleta mtoto kwa Eli.
akamleta mtoto kwa Eli. Haleluya!
26.
Ndiyo, akasema, E Bwana wangu, kama uishivyo
Akasema, "Ee Bwana wangu, kama uishivyo, roho yako Bwana wangu,
roho yako Bwana wangu,
mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama
mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe
karibu nawe hapa nikimwomba Bwana."
hapa nikimuomba Bwana. Tosha mtumishi. Mtoto Samueli alipozaliwa, alipoachishwa maziwa, akapelekwa hekaluni na baba yake na mama yake, na ng'ombe akachinjwa, na pale mtoto akapewa Eli, ili mtoto yule Samueli akapate kutumika kanisani kama dhabihu. Haleluya!
Amina.
Lakini wakati huo ulikuwa wakati wa sheria na Torati. Siku hizi hatuchinji ng'ombe, bali tunamleta mtoto kwa Kristo, maana damu ya pekee ya Kristo inatosha kumuosha mtoto Israel Mbarikiwa Karabu. Zamani ilikuwa ni damu ya ng'ombe imuoshe mtoto, lakini hata kumuosha huko hakukuwa na umuhimu wowote. Leo tunamleta mtoto kwa nyumba ya Bwana, anawekwa wakfu ndani ya damu moja iliyomwagika pale msalabani, tayari kumlinda na kutakasa dhambi zote zitakazomwandama. Luka 2 mstari wa 22.
Luka 2 mstari wa 22.
Twende mtumishi. Ndiyo.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Yes.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Kisha zilipofika siku za kutakasika kwao,
kama ilivyo torati ya Musa,
kama ilivyo Torati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu
walikwenda naye hata Yerusalemu
wamweke kwa Bwana.
wamweke kwa Bwana. Haleluya! Ilipotimia siku ya kutakasika kwa mama, mama huyu ashatakasika, siku zimepita, akaletwa mtoto hekaluni, mtoto Yesu Kristo awekwe kwa Bwana. Ndiyo tunafanya leo, mtoto ameletwa, tumweke mikononi mwa Bwana, karama zote za Yesu ziingie ndani yake.
Amina.
Twende sote juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, yenye furaha, furaha, furaha.
twende sote juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, yenye furaha, furaha, furaha.
Simama tu kwa miguu yako, na naomba mic, mtumishi mwenzangu, nianze na mama. Tuambie changamoto ulizopitia mpaka ukampata mtoto huyu Israel Baraka Karabu. Tuambie mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Namshukuru Bwana, amekuwa mwema na mwaminifu. Ijapo safari ya ujauzito kuna milima na mabonde, kuna panda shuka, lakini Yesu alizidi kunishikilia. Haleluya.
Amen.
Alinitia nguvu nilipokuwa nasikia kupungukiwa. Alinishika mkono nilipokuwa nasikia kulemewa, alinikumbatia. Alikuwa baba, alikuwa Mungu, alikuwa ngome na alikuwa hakika tumaini maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinishikilia mpaka dakika ya mwisho, nikampokea mtoto Israeli. Hakika ilikuwa ni baraka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nazidi kukutia moyo. Hii safari si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii safari ni ngumu, lakini kwa Yesu hakika tunashinda.
Amen.
Kwa yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitie moyo, mshikilie, naye atakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utashinda. Jitie moyo, jipe imani, shikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba yuko pamoja nawe, hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utashinda kama nilivyoshinda. Hata ambaye yuko katika hii safari, amini utashinda kwa jina la Yesu. Mbarikiwe kwa hayo.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa eh? Baba mtoto, nafasi ni yako. Karibu tuambie jambo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu tu ni kushukuru kwa Mungu kwa zawadi aliyonipa ya mtoto. Mimi siku zote nionapo changamoto huzidi ndio tuseme ni kama nasongeshwa mbele na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona chura inapita hivi ukaipiga teke hivi, kumbe unaisukuma inaenda huko mbele ya safari, nafika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa na shida, mtu akupige teke anakusongesha kwa Baba, utafika kwa amani. Barikiweni sana.
Haleluya! Simama kwa miguu yako wakati naenda kumwombea mtoto, lakini kabla hiyo utatamka jambo baada ya nyimbo hii. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu. Tamka jambo, tamka jambo kwa ajili ya mtoto Israel. Israel Mbarikiwa Karabu. Oh Yesu, tunaomba ulinzi wako, tunaomba nguvu zako Baba, tunaomba baraka zako, tunaomba kazi zako ndani yetu na ndani ya mtoto yule. Zidi kutenda kwa ajili ya mema yako Baba. Ni mtoto amezaliwa, ni wazee wameongezeka katika Oh Yesu, asante, asante kwa ajili ya baraka hizi ulizotupatia. Wacha mtoto huyu aje awe mtumishi wako, asitoke nje ya kazi zako Baba. Tunajua unaenda kumlinda, oh, hata mapato ya kumlea kwa wazazi wake. Wacha Yesu kasimame pamoja na hiyo nyumba. Oh Yesu, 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 funika mtoto. Yesu, funika mtoto. Shetani asione, shetani asione. Oh Baba, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, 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 Yesu. Tulia sasa, tulia hapo, tulia hapo. Patie mama mtoto, ambebe mtoto. Songa hapa karibu. Baba, karibia hapo. Baba, uliniweka kama mtumishi wako chini ya jua. Yesu, leo hii watu wanashuhudia mtumishi wako nikimweka mtoto Israel Mbarikiwa Karabu mikononi mwako. Baba, alizaliwa kama mwanadamu, lakini anahitaji nguvu za Roho, siyo yeye tu, hata na wazazi wake. Baba, mtoto huyu tunamweka wakfu mikononi mwako, wacha ulinzi wako ukajae juu yake. Yesu, wengi wanapeleka wao kwa mizimu, lakini huyu ameletwa mbele zako nikiwa kama mtumishi ninashuhudia na watu wanaona. Baba, kuanzia sasa ulinzi wako wote uwe juu ya huyu mtoto. Chochote kibaya kinachotoka kuzimu, kila aina ya vita na magonjwa yanayotumwa na kujituma kutoka kwa yule muovu shetani, leo tunakataa, tunakataa, tunafunga, tunafunga katika Baba, ulisema kwa wawili watatu hilo jambo liko sawa. Nimesimama mbele ya halaiki ya watu nikimkabidhi mtoto huyu kwako. Maroho ya giza, kushtuka usiku, mapepo na yanayotembea usiku, oh, kila magonjwa ya kutoka kuzimu, hayo ninayasambaratisha, oh, kwa jina lako Yesu Kristo. Yesu, mtoto huyu akakue vyema, hata wazazi wake na waweka mikononi mwako. Fungulia Karabu njia za kazi, anapotoka akapate, hata mama huyu biashara zake na njia zake za mapato, ili mtoto huyu akapate kula, wacha zikafunguliwe. Baba, kukosa appetite kwa watoto ninakataa, kukosa appetite kwa mama ninakataa, maana mama asipokula hatapata maziwa ya mtoto huyu kunywa. Yesu, namweka mikononi mwako kwa kila jambo, ulinzi wako wote Yesu. Asante Baba, asante Yesu, asante Baba, maana umetutendea makuu. Asante, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpatie mtoto huyu mama.